Yai vinakutana pamoja, ghafla anatengenezeka mtoto. Ndivyo biolojia inasema. Lakini hapa hapana mbegu, hapa hapana yai, hapa Roho Mtakatifu anakuja. Roho Mtakatifu akija, chochote kinaweza kikafanyika. Sasa watu wa Mungu, akishuka Roho Mtakatifu kwenye ibada, wagonjwa wanaweza wakapona magonjwa yao. Ndio maana anafundisha kila siku, hairuhusiwi kuja kwenye ibada watu wanarudi wagonjwa. Lakini watu hawawezi kukuelewa wanapofundisha hivyo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Hawajajua hata kazi ya Roho Mtakatifu. Hawajajua ya kwamba kwa Mungu yote yanafanya nini? Yanawezekana. Sasa jina la Bwana Yesu libarikiwe. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, kivuli chake aliye juu kitakufunika, alafu utachukua mimba, utazaa mtoto, utamwita Yesu. Biblia inasema mstari wa 38, Mariamu akasema na iwe hivyo kwa kuwa mimi ni mtumishi wako. Maanake Mariamu naye alikuwa na uwezo wa kukataa. Angalia, malaika Gabriel amekaa pale anasubiri. Mariamu aliposema na iwe hivyo, Biblia inasema malaika akaondoka. Hakuleta tu habari akaondoka. Alisubiri kwanza muhusika akubaliane. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu akitaka kufanya kazi na wewe, usipokubali Yesu afanye kazi na wewe. Umeelewa? Wala usije ukasema mbona mchungaji Makunja alitabiriki pale kanisani, kuanzia leo Omega utaenda kuanzisha kanisa Kigoma. Mbona Omega amekuwa civil nchini? Mbona Omega sasa hivi anamiliki kampuni ya ujenzi huko Dar es Salaam? Hakuwa Mungu yule. Omega anaweza akakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaweza ukamkatalia Yesu na ukakataa kata kata, na namna ya pekee ambayo Mungu ataifanya ni kukuua. Hawezi kukulazimisha ukafanya. Yaani akiona kabisa hakuna namna. Mnakumbuka mashindano aliyofanya nayo Mungu na Yona, mnakumbuka? Kwa nini hakumlazimisha? Unaenda. Alivyofanya akasema, akaleta dhoruba, watu wakaanza kutupa unga wao baharini. Watu walitupa vitu vyao. Alafu dogo yuko kabisa chini kule amelala kule kwenye kule ukienda kuvuka kule kwenye meli kuna kuaga na safu ya chini kule, kuna kuwa na katikati, kuna kuwa huko juu na mengine yanaenda mpaka juu yanakuwa na magorofa. Dogo kalala chini kabisa kule. Wenzake wanarusha vitu, wanafika, wanaambia wewe una matatizo gani? Wewe zoruba yote wewe umelala, wewe ni nani? Au wewe ndio unatuletea matatizo? Akasema ni mimi. Tunafanyaje na nitupeni kwenye maji? Akihisi anakufa. Walivyomtupa Mungu akawa ameandaa nyangumi akammeza. Siku tatu. Siku tatu Yona akufa, mnajua. Wewe utakaa kwenye tumbo la samaki mle, oxygen alikuta. Simesoma biology. Alikuwa anapata wapi oxygen Yona? Kwa siku tatu alikuta wapi oxygen? Kufunga siku tatu inawezekana, si kweli? Tunasema alifunga siku tatu. Je, oxygen alikuta wapi? Unaweza ukakaa siku tatu bila kupumua wewe? Mungu akamficha mle mpaka alipotubu siku ya tatu. Mungu akasema, uko tayari sasa kwenda? Wewe siku moja Mungu atakuita, afu utakimbilia zako wapi Chimara, si Chunya, afu unafika huko unazimia, wanasema huyu mtu anaonekana ni wa Kigoma. Wanakutoa nyumbani kwenu wanakupeleka Kigoma. Unazinduka hivi upo Kigoma. Unaona ni hapa ni Ujiji hapa. Halafu unasikia watu wanasema, hapa ni Ujiji. Hapa ni wapi? Ujiji. Nimefika fikaje? Wamesema wewe ni wa hapa, nyumbani kwenu ni wapi tukusindikize? Unasikia sauti ya Mungu, anzisha kanisa. Ha! Unatoroka tena unapanda basi, unapata ajali. Bwana hakulazimishi, anakuwekea tu vikwazo. Umeelewa? Mariamu akasema na iwe hivyo kwangu kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema malaika akaondoka. Muda ule ule Biblia inasema hivi, Mariamu akachukua mimba. Alipochukua mimba, Yusufu akapata habari. Yesu asifiwe. Mariamu ni mjamzito. Biblia inasema akasema kimya kimya, asijue mtu, asielewe mtu, namwacha kimya kimya. Barikiwe. Bwana asifiwe. Jamani, watu wazuri ni wale wanaokuambia mimi nimefanya nini? Nimekuacha. Ni kweli sio kweli? Watu wazuri. Yaani ukiona mtu anakuacha kimya kimya, yule jamaa sio mtu mzuri sana. Sawa? Unahisi bado mko pamoja, kumbe jamaa alishafanya nini? Alishakuacha. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Akasema sitaweza kumuoa mtu, inaonekana ni mzinzi Mariamu. Biblia inasema usiku akiwa amelala, malaika akamtokea Yusufu naye. Yusufu naye alikuwa mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyo atakayezaliwa ataitwa, kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa mtakatifu inabidi azaliwe na watakatifu. Sawa? Unasema mtoto wa Mungu ni nani? Kwa wasitoke wakazini huko alafu anazaa mwokozi wa ulimwengu. Sawa? Wasitoke wauni huko wanamzaa Mungu wa mbingu na nchi. Mungu anaanza kutafuta bikira mtakatifu, kijana wa kiume mtakatifu. Sijui kijana wa kiume hapa sio mnaitwa sasa. Mnamuita binti anaitwa bikira, wa kiume anaitwa mtakatifu, sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kijana wa kiume mtakatifu, binti mtakatifu, alafu azae mtoto mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaazimu Yusufu akasema nitaachana na huyu dada. Mungu akamwambia usimwache mke wako. Akasema Yusufu, usihofu kumchukua mkeo, mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sawa tu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Zamu imefika.